Tunakutana leo hapa nikiwa nimeitisha kikao hiki, kikao muhimu, wakati nawaapisha wakuu wa wilaya, niliwaambia tushughulike mkoa wa Dar es Salaam na neno mkuu. Mkuu likiwa na maana, nikisema mtakuwa mnanipigia simu mnasema mkuu, lakini mimi nataka mkuu iwe na maana ifuatayo, kwamba la kwanza muhakikishe tunasimamia mapato, alafu kero za wananchi, ulinzi na usalama, miradi ya maendeleo, usafi. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kikao cha leo kwangu mimi iko katika mipango hiyo ya kusikiliza kero za wananchi, kero za makundi mbalimbali. Nimeshafanya kazi ya kusikiliza kero za wananchi katika majimbo 10. Tumeshakaa kusikiliza kero na changamoto za wenye viwanda, tumekaa nao, na leo nikaona iwe sasa zamu ya jumuiya ya wafanyabiashara ambao hawa wameungana, wako wa mkoa wa Dar es Salaam ambao sisi viongozi wa mkoa tunapaswa kufanya nao kazi, lakini pia wapo wa ngazi ya kitaifa. Mkutano wetu huu ulitanguliwa na mkutano wa awali tuliofanya na makamu mwenyekiti wa CCM Lumumba tarehe 7, na mimi katika ahadi yangu ilikuwa yale yaliyopo katika uwezo wa serikali na taasisi za serikali zilizoko katika mkoa wa Dar es Salaam tuyashughulikie, lakini zile ambazo ziko juu. Jana nimehitimisha mwaka mmoja ukuu wa mkoa katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi na wenzangu, katibu tawala wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watumishi wote wa serikali na taasisi katika mkoa wa Dar es Salaam, tunatembea kifua mbele kwamba yale tuliyopewa kuyasimamia tumeendelea kuyasimamia vizuri. Katika jambo ambalo tumelifanya vizuri, la kwanza ni kuwapanga vizuri wafanyabiashara wadogo wa machinga. Ni zoezi ambalo lilihitaji busara, ushirikiano, ushirikishwaji, na mimi niwapongeze wa machinga, tumefanya kazi hiyo kwa pamoja vizuri sana. Lakini mkoa wa Dar es Salaam ndo mkoa wa kiuchumi na biashara. Asilimia 70 ya shughuli za uchumi na uchangiaji wa pato la taifa linatokana na mkoa wa Dar es Salaam. Tumefanya vizuri. Mkoa wa Dar es Salaam umeendelea kuwa mkoa unaochangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa. Mimi nawaambia Dodoma kule ni Washington, hapa ni New York. Ni jiji la kibiashara. Na Dar es Salaam tumeendelea kuwa hivyo. Tumefanya vizuri katika mapato. Lakini pia katika mwaka mmoja tulikuja na kampeni ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Tumefanikiwa. Nyie ni mashahidi. Dar es Salaam sio ile ya zamani, sio ile ya kutoka airport Kulia kushoto, magunia na mabanda mpaka unafika huku mjini. Kila mahali kulikuwa na mabanda, uchafu. Baada ya kampeni hiyo, Dar es Salaam inatajwa kuwa jiji la sita Afrika kwa usafi. Tumeendelea kusikiliza kero za wananchi na hapa tupo kuthibitisha hilo. Na mimi niwahakikishie, kama katika mwaka mmoja tumeweza kufanya hivyo, basi tukiendelea kushirikiana tunaiona Dar es Salaam itaendelea kupiga hatua kubwa sana. Kama nilivyosema ni kwamba Dar es Salaam ni mkoa, lakini ni injini ya uchumi, biashara, mapato katika Tanzania. Tukiweza kusimamia vizuri maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa dhati kabisa amejipambanua na ameelekeza kwamba watendaji wa serikali tuhakikishe tunaondoa vikwazo na changamoto na kutengeneza mazingira mazuri ya watu kufanya biashara. Tukisimamia vizuri, mimi naamini Dar es Salaam itaendelea kuchangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa. Lakini alieleza kuhusu mapato ya serikali TRA kwamba kusanyeni kodi iliyo halali. Hatutaki kodi ya malalamiko. Wapo waliombeza wakasema ndo basi tena mapato yatashuka, lakini kumbe kulipa kodi kwa hiari na kwa mujibu wa sheria inakuwa rahisi zaidi kuliko mashinikizo, na imethibitisha katika uongozi wake mapato ya serikali kupitia kodi yameongezeka kabisa kabisa bila wasiwasi. Kwa hiyo hayo sisi tunapaswa kuyasimamia, na ili tuweze kupata kodi vizuri inabidi ni kama ng'ombe, kwamba ili upate maziwa mazuri hakikisha basi anapata malisho mazuri. Hawa ndugu zetu tuko nao hapa leo ndio tunategemea tuwakamue hiyo kodi, lakini na wenyewe wanategemea serikali iweke mazingira mazuri ya wao kufanya biashara ili walipe kodi. Uongo ndugu zangu? Kwa hiyo sisi wote hapa tunategemeana, na kodi ilianza huko, imeandikwa ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Ile ya Kaisari ni nini? Si kodi? Ndo kodi. Kwa hiyo haikuanza leo. Kwa hiyo kodi ni sehemu kubwa sana ya mapato ya serikali. Leo tuko hapa na nitumie fursa hii na nyie ni washawishi watendaji wa serikali tulioko hapa na jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania, tumpongeze Rais Samia Suluhu Hassan kwa lile jambo letu, lile jambo letu. Amefanya maamuzi Magumu sahihi kwa wakati ya kupandisha mishahara kwa asilimia 23.3. Tumpe hongera sana. Nyie ni mashahidi, tuulizane, mara ya mwisho mshahara kupanda ilikuwa lini? Kwa hiyo Rais Samia amejipambanua kwamba ni kiongozi ambaye anafanya maamuzi kwa wakati sahihi na kwa maslahi mapana, na amethibitisha ni mama. Si unajua mama anavyoongea na watoto. Aliongea Mei Mosi asema jambo letu lipo, subirini. Limetokea halijatokea? Limetokea. Kwa hiyo sisi kama wafanyakazi tunampongeza, lakini tumwahidi sasa kwamba na sisi tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii, haki inakwenda na wajibu. Tujiulize kwamba mimi niko ofisi ya mkuu wa mkoa, nimesikiliza kero ngapi ya watu wanaokuja hapa ofisini ili uendane na hiyo ongezeko. Mimi niko bandarini, nimeharakisha kiasi gani utoaji wa makontena ili mapato yaongezeke. Mimi niko uhamiaji, nimewapokea kiungwana na kiukarimu wafanyabiashara kutoka Kongo, Malawi, Zambia, wakaja hapa wakaenjoy, wakafanya biashara na wakaacha hela nzuri hapa. Tujiulize sisi jeshi la polisi tumefanya jitihada gani za kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam usalama ili wafanye shughuli zao vizuri, watu waende benki kwa usalama, watoe hela, wafanye biashara. TRA tujiulize, katika nyongeza sisi kama wafanyakazi tumefanya jitihada gani za kuondoa urasimu wa makadirio na kuhakikisha mizigo inatoka kwa haraka? Je, tumeonea watu? Makadirio haya ni ya kweli? Ni kwa mujibu wa sheria? Yametoka kwa njia sahihi, kwa haraka? Kila mmoja ana wajibu. Kwa hiyo leo hapa tupo kuthibitisha hiyo kwamba sisi tuna wajibu wa kuwahudumia hawa wafanyabiashara vizuri ili wao walipe kodi, sisi ile nyongeza ambao rais ameitoa inategemeana na makusanyo ya serikali ikiwemo kodi. Kwa hiyo sisi tunategemeana. Kimsingi ni kwamba kodi ikiwa sehemu ya mapato ya serikali, mapato hayo ndio determinant ya wewe kuweza kulipa mishahara ya watu, ukubwa wa mishahara, miradi ya maendeleo, huduma kwa wananchi, kuendesha serikali. Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa wa kuwalea hawa jumuiya ya wafanyabiashara na wawekezaji na watu wote wanaolipa kodi kuona kwamba mapato ya serikali hayayumbi, yanaendelea kuongezeka. Ndio hasa tupo hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Huo ndio mwelekeo wa kikao chetu. Hatujaja hapa kushutumiana. Tumeweka platform ya wao kuwasilisha kama watu wote wale ambao tumewasikiliza katika kero zao, na wenyewe wapumue waseme naam. Leo tumesema mbele ya mkuu wa mkoa, walikuwepo watu wa bandari, walikuwepo jeshi la polisi, walikuwepo TRA, walikuwepo watu wote. Jambo letu limefika. Hicho ndo nilichotaka mimi. Nilishakaa nao, nimeshawasikiliza, na kwa sababu na mimi nilielekezwa, Nikasema nisiishie hawa kuambia nimeyapokea. Mimi nataka na wenyewe niwape matumaini kwamba bwana, hivi yale mkuu tuliomwambia, maana nayo makaratasi yote, na nafikiri mwenyekiti wa tulikubaliana sasa na wewe uyaedit vizuri, eh? Mwenyekiti wa mkoa uandike vizuri, unikabidhi tayari kila, alafu wamefanya vizuri. Yaani hapa mkiwasikiliza sio hajaja kulalamika tu, wanasema kuna jambo fulani, ushauri 1, 2, 3, kuna jambo fulani. Yaani hajaja kulalamika tu, kila jambo na ushauri. Kwa hiyo chairman wa mkoa, mimi nilikuwa naomba tu nitakaposema basi tusikilize, sio ile kila mmoja asimame. Nataka kwanza tupate official kabisa, wewe mwenyewe uje usome changamoto zenu na mapendekezo yenu, na tuone yaliyo ndani ya uwezo wetu tuyatolee maamuzi, kwa sababu mambo matatu niliyoyaona ya haraka haraka walioyaongelea za ndani hizo sio siri tena. Maana kuna mchambuzi mmoja anasema za ndani, sasa sio siri tena. Walioyasema matatu ambayo nayakumbuka makubwa. La kwanza, ucheleweshaji wa mizigo kutoka bandarini, meli zinakaa sana. Nini kinasababisha? TRA assessment inachelewa au ni kitu gani? Kwa hiyo hapa mtapata nafasi ya kuambia kwa nini mizigo ichelewe. Na bandari ya Dar es Salaam ndio bandari pendwa sasa hivi. Nchi zinazotegemea bandari ya Dar es Salaam tunapaswa kuendelea kutoa huduma nzuri ili waendelee kuipenda. Biashara ni ushindani. Kwa nini mtu aende Mombasa? Kwa nini mtu aende Beira? Kwa hiyo kwa nchi ambazo zinaendelea kutoa mizigo hapa, sisi lazima tusimamie hilo, huduma bora, uharaka wa utoaji mizigo. Mimi najua mengi kwa sababu sijaja hapa, mimi nilikuwa mjasiriamali, najua. Bill of lading inakuja mapema mapema kabisa. Bwana, mimi nimeagiza kitu fulani, wewe agent kama ndo unafanya nao kazi unaletewa mapema, unapeleka. Na siku hizi watu wako pale wanajua namna ya kufanya assessment, wanapeleka TRA, TRA wanajua codes zao na nini na nini, wanasema iko sawa sawa, mtu analipa hela. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu bado anaweza eti akaambiwa akashtukizwa bado siku mbili eti unatakiwa ulipe au mzigo wako umechelewa. Hayo mambo naona siku hizi hayapo. Lakini baada ya hapo document zimeshafika mapema, assessment imefanyika, mtu labda mmekaa, bwana hapana, ilikosewa, ilikuwa hivi nini nini, amefanikisha. Kwa nini kuwepo na foleni ya meli? Kwa nini nani container zitoke pale kwenda ICD pale haraka? Kuna shida gani? Mtu ambie leo tunakwama wapi? Haya, changamoto ya pili walisema na wataisema, uhamiaji, kwamba sisi hapa bado mfanyabiashara akija unampa siku 7, wakati nchi za jirani Wanapewa siku 30 mpaka 90. Na mtu unapompa nafasi zaidi anafanya biashara zaidi. Ukimpa siku 7 ni kama unamwambia wewe umekuja kufanya nini, hebu fanya haraka uondoke. Alafu nchi zinazotuzunguka wao wameongeza siku. Kwa hiyo watu wa wahamiaji, na hapa hiyo changamoto kwamba ni sheria au ni kitu gani, wakati wenzetu wanatoa nafasi na visa zile kuingia, unakaa siku 30, 90. Na nyie mliotembea tembea, hebu twendeni, umeenda Guangzhou, basi Guangzhou, Hong Kong, kwani visa utapewa siku 7? Unakaa huko unafanya biashara, tena unaenda mpaka kiwandani, unasubiria mpaka wanatengeneza, unafunga na mzigo safi, unatembelea na viwanda vingine, unaangalia na mazingira mengine free kabisa. Wanataka utumie hela yako mpaka mwisho. Haraka yetu sisi ni nini? Kwa hiyo hilo nalo na hapa changamoto waliniambia, mimi sio ya kwangu haya, wameandika. La tatu nilisema bandari, uhamiaji, TRA. Kule sasa dokumenti itoke, inatoka tu kirahisi kwa haraka, kuna nini? Kwa hiyo nao wakasema bwana, tupewe kodi ambazo ni za uhakika, sisi tuko tayari kulipa kodi na hatutaki kufika mahali tukashawishika tukaanza kuacha kitu kidogo. Na ukishaanza kuacha kitu kidogo, maana yake serikali inapoteza. Kwa hiyo waliniambia na wameandika. Kwa hiyo na wanashauri nini kifanyike. Lingine la nne, kamata kamata. Mizigo yetu imetoka nini, basi huko umepita huku umekamatwa, umekamatwa. Ndio maana nimewaita makamanda wa polisi wa mikoa yote tuongee lugha moja, na wenyewe watuambie kwa nini wanakamatwa, alafu wana ushauri. Kwa hiyo haya mambo yako mengi, lakini niliona hayo manne nayakumbuka: la uhamiaji, la TRA, la bandari na hilo la kamata kamata. Lakini mwisho wa yote niseme tu kwamba kikao chetu kiko katika kujenga, kiko katika kutimiza wajibu wa serikali wa kufanya kazi kwa pamoja na jumuiya ya wafanyabiashara kama wadau wengine tunaofanya nao kazi, wawe wenye viwanda, wawekezaji, wawe machinga, mamalishe, watu wengine wote, wafanyabiashara wa maduka na nini. Kwa hiyo tuko hapo kwa ajili hiyo. Baada ya kikao chetu hichi tutafahamiana na hao watu. Nataka tuunde kamati ya pamoja ya kushughulikia changamoto. Yaani sio lazima tukutane kwa mkutano. Yaani ile kamati iwajibike moja kwa moja. Hili ni jambo la serikali, yuko katibu tawala wa mkoa. Tunatafuta majina, mtapendekeza na namna ambavyo tunaweza tukakaa hizi taasisi zote tukawasiliana kwa karibu sana. La mwisho, na nyinyi wafanyabiashara, ila ile hamtopiga makofi, mnisaidie mambo mawili. Nyie ni walipaji kodi wazuri wengi, lakini wapo baadhi ya wachache ambao Dar es Salaam sasa tunataka kutengeneza joint team Kumekuwa na malalamiko ya wenye viwanda hapa. Kitenge kinatengenezwa hapa, kinatakiwa, unaambiwa kitakuwa transit, kinaenda kule, kinafika kule kinageuzwa, kiko Kariakoo. Hapo vipi? Kinageuzwa kiko Kariakoo. Kuna kiwanda hapa sikitaji, wana mashuka mazuri. Mashuka hayo hayo watu wanafuata Uganda baada ya kununua Tanzania. Huyo anapeleka Uganda, alafu nashangaa tena wanaenda kwa, wanasema kuna mashuka mazuri Uganda, wanakuja wananunua kule tena. Sasa natafuta hiyo logic ikoje? Kuna nini? Kuna kiwanda cha mafuta hapa, mafuta ya kula, wameshaleta malalamiko. Mafuta ya kula utayaona tu huku bichi bichi huku asubuhi na sasa sijui yametoka wapi mengi mwambao huku inaua hivyo viwanda vya mafuta, kwa hiyo halipii kodi. Kwa hiyo na alisema hivi kwa sababu wanaosimamia biashara hiyo watakuwa ni wafanya biashara hao wachache ambao sio waaminifu. Kwa hiyo kadri serikali itakavyoshughulikia changamoto zenu, na nyie mtusaidie kwamba kwa yale ambayo hatufanyi vizuri nayo na sisi tujitazame. Unajua kufanya hizo biashara ni riski. Unawezaje wewe kwenda kufanya ile biashara kwamba kesho wakaja hapo watu wakaja kaitaifisha, wewe umeshusha shehena ya mafuta alafu inataifishwa, mtaji unakufa. Umeshusha shehena ya vitenge havijalipiwa kodi, vimezungushwa, utataifishwa. Kwa hiyo wakati tunashughulikia haya na hayo, naomba mtusaidie, lakini bado tuko katika sifa nzuri ya kulipa kodi na mapato yanaongezeka. Kwa yale kasoro chache tuendelee kushughulika na serikali kwa pamoja, na naamini hiyo kamati itatusaidia kuweza kushughulikia changamoto za wafanyabiashara wakati wote bila hata kuitana katika vikao. Baada ya kusema